Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hilo basi niruhusu tuweze kuendeleza pale tuliachia jana. Tuliweza kujua na kutambua kitu kimoja hapo jana kwamba ishara mojawapo ya kwamba unaye Mungu yu pamoja nawe, anakupigania na kushindania. Tukapata kutambua kwamba mojawapo ishara ilikuwa ni kwamba wakati ambapo unapata uko na kibali cha Mungu, wakati ambapo popote uendapo unapata tu kibali cha Mungu. Ukifungua kabiashara fulani unapata unanawiri pale, ukikaa na mtu fulani maisha yake yanabadilika na kuwa sawa. Unajua, kwenye pita pita za kwangu, kwa wale ambao wanapenda pita pita, nilipata kugusia mwanadada mmoja ambaye baada ya kuolewa kwa boma moja na akagundua kwamba wazazi na yule ambaye ni mchumba wake ambaye sasa ni mume wake walikuwa hawaelewani. Alienda akaingilia kati mpaka uhusiano mwema ukarejea kati ya wazazi na kijana wao. Kwa hivyo basi ni hatua nzuri. Kwa hivyo tulijifunza hapo jana na ningependa tupate kuendeleza katika kitabu hiki cha Mwanzo sura 39 kuanzia mstari wake tumesoma kuanzia mstari wake wa jana, tulisoma 20 hadi 23. Na leo basi ningependa tuzitilie tu maanani katika mstari wa 23. Mie ni VMM na hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Make sure number one umesubscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu azidi kwa pamoja nawe. Naam, niruhusu basi kwa pamoja tuweze kusoma mstari huo wa 20. Niruhusu tusome 20 hadi 23, lakini natilia maanani zaidi. Niruhusu tusome tu kuanzia verse what? Tuwasome naam, mstari wa 22 na 23 tu, tusome tu pale. Hivyo mkuu wa gereza alimweka Yusufu awe mkuu wa wafungwa wote humo gerezani. Kila kitu kilichofanyika humo kilifanywa kwa mamlaka yake. Yaani umeenda gerezani na mpaka gerezani unawekwa kiongozi. Amesema kwamba imefanywa kwa mamlaka yake. Naam, ukisoma mstari wa 23, nataka tutie maanani zaidi pale. Huyo mkuu wa gereza hakujishughulisha tena na kitu chochote alichokabidhiwa Yusufu, kwa maana Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na akafanikisha kila kitu alichokifanya. Yaani chochote ambacho aliweka mkono wake kufanya kilifanikiwa. Na ndiposa basi nikawa nasema kwamba you see, pale mbeleni tulijifunza kuhusiana na ishara kwamba Mungu yu pamoja nawe. Na katika kusonga mbele kidogo tunatambua kwamba yule ambaye alikuwa ni kiongozi wa Yusufu alifika mahali alipompatia Yusufu mamlaka, alipompatia kwamba yeye asimamie, yeye kwamba awe ndio kiongozi, Biblia inasema kwamba hakujishughulisha na chochote. Ukitaka kujua kwamba una favor ya Mungu ni wakati ambapo mdosi wako anakuachia shughuli mpaka yeye anaenda shughuli zake na hata haimsumbui. He's not bothered at all. Number one, kwa nini he's not bothered? Ni kwa sababu wewe una Mungu, una hofu ya Mungu ndani mwako. Mungu yu pamoja nawe. Kwa nini? Number one, haogopi kwamba utaiba, kwa sababu kama ni biashara unafanya, kuna pesa unazo, haogopi kwamba utaiba. Number two, haogopi kwamba atafanya kazi atapata kazi haijafanywa vizuri, kwa sababu anajua kwamba wewe ni mtu ambaye unamtii Mungu na unafanya. Maandiko yanasema kwamba do it as if you're doing it unto the Lord. Kwa hivyo unafanya kwa bidii kiasi kwamba hana uoga. Number three, anajua kwamba hautafanya chochote ambacho haifai ufanye, hutavuka mipaka. Unaona, alimpatia majukumu. Ukiangalia alianzia wapi? Alianzia nyumbani kwa Potifa. Angefika mahali alikuwa na uwezo wa kukosa uaminifu na awe anahusika kwa tendo la ndoa na mke wa Potifa, lakini juu alikuwa na opportunity, lakini haku. Kwa hivyo mdosi wake anapompa shughuli anajua huyu, hata kama mabinti zangu wako pale, hata kama na watoto wangu ambao ni wa kike pale na huyu ni mwanaume, na niko sure hawezi kosea, niko sure hawezi fanya kitu ambacho haifai. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale napata mtu ambaye iwapo basi umeajiri mtu wa aina hii, ukipata mdosi anakuamini kiasi hicho, jua kwamba favor ya Mungu iko nawe, na zaidi jua kwamba Mungu yu pamoja nawe, kwa sababu anafanya wale watu waone kitu ambacho hata mwenyewe huoni. Wanakutrust tu. Unaweza pata mtu ambaye hata hakujui. You know, nishaienda mahali ambapo nilikuwa naenda kwa duka, nisikupata parking karibu, nimepaka mbali, na nilikuwa na mtu alikuwa anataka kununua kitu fulani. Kwa hivyo juu anataka kununua hicho kitu, nikatoka nikasema acha niende nikuchukulie. Nikachomoka nikaenda kuchukua. Kwenda kuchukua, nikapata chenye wako nacho si exact kile ambacho nilitaka. Na nikaambia mwenye duka, fanya hivi, nipatie, niko na mtu hapa nimuonyeshe. Alafu na saa hizo hasemi wacha pesa, simjui, hanijui, lakini hasemi wacha pesa. Akaniambia aende muonyeshe tu. Mpaka nikaenda.
Na nilipoenda nikakumbuka, by the way, sijamwachia chochote. Na ujue si kupata parking hapo, so si hapo nje, ni pale unasonga dakika 2-3 hapo kando, alafu pia 2-3, so like 5 minutes plus kwenda na kurudi. Na saa hizo ni mtu ni hapa Nairobi na amenitrust tu. Ndio nikienda nikarudi nikajiuliza, kwani ningefika mahali niamue kwenda nayo? Si ningeenda nayo juu, lakini nikirudi mpaka mwenyewe ndio namuuliza, je, ungefika mahali uone nimeenda alafu nipotee nayo? Juu hapo angalia ati niangalie naenda wapi. Alibaki tu kwa duka yake kule ndani. Nikamwambia, je, ningeenda na nipotee nayo hiyo kitu yako? Na anauza, it's not very expensive, it's not very cheap, hapo katikati. Kwa hiyo basi nikamuuliza kama ningeenda nayo, akaniambia watu wa kupotea nayo tu wanaonekana tu, wewe najua huwezi potea na hiyo. Imagine ananiambia hivyo mpaka najiuliza kwani naonekana aje? Of course mwenyewe najiuliza, sikuendelea na maswali, but najiuliza tu kwani nakaaje? Amefikaje tu mahali ambapo basi ndio yeye ananiambia wewe huwezi potea nayo, lakini wengine wa kupotea nayo wanaonekana. Nikawa najiangalia na nikawa basi sasa hivi nakumbuka sasa hivi kwamba kuna wakati mmoja nilienda kwa duka moja pahali kununua zile jumbo diaper, zile diaper kubwa, na nikaenda nikalipa na simu. Ni pale ambapo si kwamba nimezoea kununua hapo, na nikatoka nikaenda. Of course wakati wanunua ukisikia simu inafanya vu, SMS inakuja, nikachomoka. Kumbe kwa kuchomoka nikaenda, nilikuwa nimeweka namba I think vibaya ama haikuenda. So mimi sikujua, nikaenda nikaingia kwa gari nikaenda kwa nyumba, na ni pahali mbali, pahali penye una drive like close to an hour. Na ili nirudi sehemu hiyo, juu nilikuwa nimeenda sehemu hiyo, ni like weekend, ilikuwa ni katikati ya week around Wednesday. So ili nirudi kule ni weekend. Nikifika kwa nyumba napata sikumtumia pesa, simu haijatuma pesa. Na nikiangalia huyo mtu sina namba yake, simjui, lakini najua duka pahali lipo. So siku hiyo kilichofanyika weekend ilipofika, nikaenda kule nikamwambia, nikampata, nikamwambia we, pesa zako niliangalia hazikuenda. Akaniambia aki, niligundua ukishaenda na nikashindwa nitakupata vipi siku. Na kweli nikaenda na nikagundua huyu ni mfanyikazi. Ukichukua hiyo pesa unatesa huyu mdogo. Kwa hivyo nikaenda nikalipa kwa uaminifu, ikanifanya nilipe. Na nikagundua kumbe labda hiyo sijui Mungu aliweka, nikaonekana kwa mwingine akajua huyu hawezi fanya hivyo. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, kile ambacho nakwambia ni kwamba wakati mwingine, wakati unapofika ukitambua kitu kama hicho, unatambua kwamba unajua kwamba hapa niko na Mungu. Tunaweza fika mahali tukapitia changamoto katika maisha. Unaweza fika mahali ukapitia mambo mengi katika maisha. Of course kuna mambo mengi. Ulimwengu huna mambo. Unaweza ukapitia mambo mengi katika maisha haya, lakini yasikufanye ufikirie kwamba Mungu hayupo pamoja nawe wakati yupo pamoja nawe. Of course kuna wale ambao waliacha njia za Mungu na Mungu akaacha, anasema draw nigh to me and I'll draw nigh to you, kumaanisha kwamba if you draw further the same happens. That is what I believe. Lakini basi unafika mahali, kuna wakati ambapo unaweza ukafika mahali ukafikiria hauna Mungu, Mungu alikuacha kitambo, kumbe yu pamoja nawe. Kwa hivyo ukiona hii ishara mojawapo pia jua kwamba Mungu yu pamoja nawe. Kwa hivyo usifike mahali ukakata tamaa. Wakati mwingine tukakata tamaa tukijua kwamba Mungu alituacha. Wakati mwingine tukakata tamaa tukijua kwamba mambo hayako sawa. Kuna mtu mmoja ambaye alifika mahali ikamuudhi akakosa amani kwa sababu anafikiria kwamba mtoto bado amekuwa amepata mtoto firstborn. Kwa hivyo akafikiria mke wake ni mjamzito. Na saa hizo firstborn bado ananyonya, ni mdogo. Kwa hivyo ikawa inamsumbua, inamsumbua. Baadaye alipoenda kupima akapata kumbe ilikuwa ni uoga tu. Kwa hivyo shetani pia anaweza akakuingiza uoga ukafikiria kwamba Mungu alikuacha. So uko peke yako. So inakusumbua, uko worried, unajiuliza hadi lini nitafanyaje, itakuwaje, mpaka unakata tamaa ya maisha. Na ndio mbinu ya shetani. Kumbe Mungu yupo pamoja nawe. Kwa hivyo ukifika mahali upate watu wanakutrust tu. Mtu anaweza akakutrust na pesa yake tu. Mtu anaweza akafika mahali akikupatia kazi yake anakuamini, anatoka anaenda. Yaani anaweza kuachia, anaweza acha uongoze kanisa, akuache wahubiri aende mang'ambo mwezi mzima na arudi. Yaani amekuamini tu hivyo. Una Mungu. Mzazi akitoka, wazazi wanajua. Kuna wazazi ambao ukitoka nyumbani unajua ukitokea mlango huu mtoto wako ama yule mwenye macha nyumbani ametokea mlango huu mwingine ameenda kucheza. Lakini kuna wale ambao unajua nikiacha huyu ako so responsible. Huyo pia kando na kuwa so responsible, ako na Mungu ndani mwake. Ako na Mungu ndani. Kwa hivyo basi cha kufanya, pepetea tu hiyo, mwelekeze kwa njia za Mungu na bila shaka mambo yatakuwa shwari. Kwa hivyo mojawapo ya ishara basi nimegusia pale katika mstari wa 23. Nikisoma tu katika Mwanzo 39 23 nikimalizia, asema huyo mkuu wa gereza hakujihusisha na hakujishughulisha tena na kitu chochote alichokabidhiwa Yusufu, kwa maana Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na akamfanikisha katika kila kitu alichokifanya. Unajua hata mwenye nyumba aliangalia. Do you know unafika mahali unaweza ajiri msichana wa kazi, mjakazi, to an extent unafika mahali hata ukiwa nyumbani unamwachia mtoto, yeye alee mtoto, yeye alishe mtoto. Maana mtoto akikula akiwa pamoja naye anakula vizuri kuliko akiwa na wewe kama mamake.
Unapata ukiangalia mtu kama umemwajiri kazi, ni mtu ambaye si kwamba amependwa tu, si kwamba anajua kazi, si kwamba ni mwadilifu wa kazi tu, ako na Mungu ndani mwake. Kwa hivyo muangalie vizuri, ana Mungu ndani mwake. Kwa hiyo basi usije ukamdharau, usije ukamsema vibaya, usije ako na Mungu. Pepetea tu hicho kitu vizuri, Mungu atazidi kumtumia ukiwa pamoja naye. Kwa hivyo ni vema upate kutambua. Kwa hivyo nawe pia ukifika mahali umeaminiwa hivyo, jua kwamba usikate tamaa. Hata kama ni mjakazi, hata kama umeajiriwa kazi ya kuchunga ng'ombe, sijui kazi ya kuwa shamba boy na kadhalika, inaweza kuwa ni kazi ya chini na umeaminiwa. Hata kama ni kuuza kwa kiosk, umeaminiwa hivyo, usikate tamaa. Jua kwamba Mungu yupo pamoja nawe, hajakuacha, yu ndani mwako. Kwa hivyo usikate tamaa. Mimi hapa ni VMM, tupate kuendeleza hapo kesho. Kwa hivyo utakuwa napata kuendeleza zaidi prompt 6 kila asubuhi saa 12 asubuhi tutakuwa tu pamoja kwenye Himizo Asubuhi. Kwa hivyo Mungu akutende wema na azidi kuwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe. Na iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 243949, 0722 24 39 49. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up, inamaanisha like, na click notification bell. Kuna alama ya kengele pale, just click na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo mi hapa ni VMM kwenye Himizo Asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Na kukumbusha subscribe. Ukiona ishara hizi, jua kwamba una Mungu. Bye bye.